Nashukuru Mungu kwa sababu tumefika Chato salama na ndio mara ya kwanza nafika Chato. Lakini pia nishukuru kwa niaba ya comedians wote, nikimaanisha wachekeshaji wote, kwa sababu tumekuja hapa kwa lengo la kumzika mheshimiwa. Mheshimiwa amefanya mambo makubwa sana, Watanzania wote wanafahamu maendeleo ya nchi amefanya mheshimiwa. Ila nitaongelea kuhusu masuala ya wasanii. Ni mtu ambaye alitupambania na alikuwa na nia njema na sisi, lakini Mungu amemhitaji zaidi. Isipokuwa wasanii especially wa comedians na wote tuko hapa, tumesikitika na tumeumia, lakini pia tunawaambia Watanzania wote waweze kuishi kwa amani. Lakini pia niseme kwamba tunashukuru pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Comedians Tanzania kwamba yeye ndo amewezesha sisi kufika hapa. Tunakushukuru Mheshimiwa Kunenge, tunamshukuru Mheshimiwa Katibu wa mkuu wa mkoa, lakini tunashukuru pia watendaji wote wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Tanzania. Niseme tu kwamba tuko pamoja na tuko na nyinyi katika kipindi kigumu, lakini pia ushirikiano huu usiishi hapa. Lakini pia nishukuru wasanii wote wa waigizaji kwa sababu tumejitokeza vizuri na japo tumehuzunika, isipokuwa tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kupambana. Asanteni sana, lakini masikitiko haya tumwombe Mungu tu atufute machozi kwa sababu bado mioyo yetu inavuja machozi. Sina cha kuongea zaidi kwa sababu nahisi kama nitalia, isipokuwa nilimpenda mheshimiwa wangu na bado nampenda na naamini roho yake bado ipo na Tanzania, na tufanye yale mazuri ambayo ametuanzishia ili aweze kufurahi huko alipo. Asanteni sana.
Amani yangu imegeuka huzuni, furaha yangu imegeuka matanga. Ninaposikia habari moyo nashtuka, ninaposikia taarifa huku na kule, moyo umeghadhabika. Ni kweli umetuacha salama, sawa, taifa bado nahitajika, hata siamini mimi.